Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji. Young Africans wamekata shauri la kujidai na kufurahi kwa kuongeza mkataba wa mchezaji kinda kutoka katika ardhi ya Uganda ambaye ni Allan Okello. Of course, kumbuka kwamba Allan Okello alikula kandarasi ya miaka 2 pale Jangwani, na of course watu wengi kwanza walikuwa wanauliza, je, kiwango cha Allan Okello kitaweza kufunika au kufikia malengo ambayo Young Africans wapo nayo? Sasa majibu kwa sasa mtanipa nyie ambao mmeshuhudia balaa zima na mmeshuhudia mchezo mzima, mtaniambia je, Allan Okello ana uwezo wa kuzuia mashambulizi ya wapinzani au ana uwezo wa kurejesha furaha au kuziba pengo la wachezaji walioondoka? Of course mpaka hivi sasa Allan Okello ameendelea kujipambanua na kuonesha ubora wake halisi zaidi kwa kuongeza performance. Mechi iliyoisha alikuwa man of the match baada ya kuingia kambani mara moja na kufunga goli mara moja. Mechi ya pili Allan Okello ameonyesha uwezo wake, asisti tatu na imewapatia Young Africans ushindi wa goli 3 kwenye mfupa uliomshinda Fisi. Kumbuka kwamba Pamba Jiji walishashindikanaga kitambo, walifungwa mechi za ugenini tu, lakini mechi za nyumbani Pamba Jiji hawajawahi kupoteza, jambo ambalo ni gumu sana kukuta kwenye vilabu vya hapa Tanzania. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimewafurahisha watu ni kile ambacho Young Africans wamekifanya, yani wamekata ngebe na kuziba mdomo, wamefunga chuma tatu tena unaambiwa ni ushindi wa kishindo. Chuma kifungwa na Maxi Mpia Nzengeli, chuma ya tatu, lakini mabao mawili yote yakifungwa na Mudathir Yahya Abbas, lakini assist, master of assist ni Allan Okello ambaye ameonyesha ubora wa hali ya juu mno, performance nzuri yenye kiwango bora zaidi katika mchezo wa hii leo. Huwezi kubeza uwezo wake, lazima utakubaliana na uwezo ambao amekuwa nao Allan Okello. So tukubaliane kwamba kiwango cha Allan Okello ni kiwango bora sana. Sasa Young Africans wanapaswa kuongeza mkataba kwa sababu hii ni sifa ambayo watakuja kuipata. Kumbuka tu Taps Evans aliwahi kuzungumza kuhusiana na Allan Okello kwamba Allan Okello ni nuru au ni lulu ya taifa, kiwango chake ni kizuri sana. Kila mmoja anafahamu uwezo wa Allan Okello na kila mmoja anaweza akajivunia kiwango cha Allan Okello. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na performance nzuri sana tangu aingie kwenye klabu ya soka Young Africans. So wakiongeza mkataba safi, wakiachana naye safi pia, lakini mimi ninachokiomba kwamba kama wanatambua talent zilizopo Afrika, basi Allan Okello sio mchezaji wa kumpuuzia hata mara moja, kwa sababu ameshaonesha ni kwa namna gani ni mchezaji mzuri na mwenye energy kubwa sana. Kwenye ubora wa Allan Okello lazima utamsifu Maxi Mpia Nzengeli na Pacome Zouzoua ambao wamekuwa na communication nzuri sana. Yaani kuna utatu mtakatifu ambao umetengenezwa hapa, hutakuja kusahau. Allan Okello, Max Nzengeli na Pacome Peodoh Zouzoua wanafanya better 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 match. Yaani kiufupi wanatengeneza square performance ya team kuwa nzuri na yenye